إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، روى الإمام البخاري ومسلم رحمة الله تعالى عليهما في صحيحيهما من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، إمام عادل، وشاب نشأ في عبادة الله، ورجل قلبه معلق بالمساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل دعا الله خاليا ففاضت عيناه. أخرجاه. Katika khutba iliyotangulia tuliahidi kwamba tuna silsila ya hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwaelezea watu saba ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawafunika siku ya Kiyama kwa kivuli chake, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Na leo imekuwa ni khutba ya pili katika mtiririko huu, na kwa idhini ya Allah na taufiki yake leo tutaanza kuzungumzia kipengele cha kwanza, imamun adil. Lakini kwa wale ambao hatukuwa pamoja, ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema watu saba watafunikwa na kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo hakutakuwa na kivuli ila kivuli chake. Mtu wa kwanza ni kiongozi mwadilifu, na mtu wa pili ni kijana aliyekuwa katika ibada ya Allah tabaraka wa taala tokea ananyanyuka mpaka anaondoka duniani. Lakini mtu wa tatu ni mtu ambaye moyo wake umeambatana na misikiti, akimaliza majukumu yake ya lazima kutafuta riziki, basi huwa mahala pake pa kupumzika inakuwa ni msikitini. Lakini namba nne ni watu wawili ambao wamependana kwa ajili ya Allah A'zza wajallah.
Mkusanyiko wao upo kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu, na ikitokea kufarikiana kwao basi pia watafarikiana kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu. Lakini mtu wa tano ni mtu ambaye ameitwa na mwanamke mrembo mwenye vigezo vyote vya kukubalika anavyosifikana navyo mwanamke mrembo, mwanamke mwenye cheo pamoja na uzuri. Alipoitwa mwanamume huyu na mwanamke huyo katika uchafu wa zinaa, yule mwanamume akasema mimi namwogopa Allah tabaraka wa taala. Lakini mtu wa sita ni yule ambaye ametoa sadaka kwa mkono wake wa kulia, akaificha sadaka ile hata mkono wa kushoto usijue nini kimetolewa na mkono wake wa kulia. Lakini mtu wa saba na wa mwisho ni mtu ambaye alikuwa katika faragha, amemtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika faragha ile mpaka macho yake yakabubujikwa na machozi kwa sababu ya hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni wale watakaorithi kivuli hiki cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Tulikwisha kueleza katika sehemu ya kwanza ya hutuba hii ya hutuba hizi kuhusiana na yale yote yanayoambatana na sehemu ya mwanzo ya hadithi hii. Lakini leo tunaondokea katika kipengele cha kwanza, imamun adil. Mtu wa kwanza ambaye atafunikwa na kivuli hiki cha Allah subhanahu wa ta'ala ni imamun adil. Kwenye kipengele hiki nimeweka nukta zisizopungua sita ambazo ndizo zitakuwa hutuba yetu ya leo. Lakini kabla ya kuangalia hizo nukta kwa utaratibu wake kama ambavyo nimezipanga, nukta ya kwanza, ikhwani fil iman, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametaja wasfu wa huyu mtu wa kwanza ambaye atastahiki kupata kivuli hiki kwa wasfu mbili. Wasfu wa kwanza al-imama, na wasfu wa pili al-adala, kwa kauli yake aliposema imamun adilun. Kwa hiyo wasfu wa kwanza ni al-imama, kuwa kwake ana mamlaka, mtawala mwenye kusimamia jambo fulani katika mambo ambayo ndani yake kuna masalihi ya viumbe wa Allah tabaraka wa taala, au kuna wakati ndani yake kuna masalihi ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kuwa kwake ni msimamizi katika sehemu hiyo, ikawa yeye amefanya uadilifu katika usimamizi wake. Hizi ndio sababu mbili za msingi zitakazo kwenda kumrithisha kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli chake. Qala sallallahu alayhi wa sallam, imamun adil, awe ni kiongozi, sawaun kanat al-imama amma au imamatun khassa, iwe uimamu wake ni uimamu mkuu, kama vile unaweza ukamwita raisi, unaweza ukamwita khalifa, unaweza ukamwita amirul mu'minin na majina mengineyo ambayo yametumika kama ni majina ambayo yanatamkiwa viongozi wakuu, au inawezekana ikawa ni imama khasa, ni imama ndogo ambayo kwenye istilahi zetu za kijamii unaweza ukamwita mwenyekiti, unaweza ukamwita mkurugenzi, unaweza ukamwita mudir, unaweza ukamwita kwa wasfu wowote wa kuonyesha kwamba huyu ni kiongozi katika eneo fulani. Kwa hiyo huu ni wasfu wa kwanza, imama. Lakini wasfu wa pili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameutaja al-adala, kuwa kwake katika imama yake anafanya kwa mujibu wa kile ambacho kimempelekea awe ni imamu. Anachunga taratibu za uimamu wake, anachunga yale ambayo yamepewa kama ni sehemu ya masuhulia yake katika huo uimamu, ikawa anafanya kwa mujibu wa taratibu zile ambazo zimekubalika pasina kuchupa mipaka wala kupunja. Huyu anaitwa adil. Na niliashiria katika hutuba iliyopita, na leo narakizi zaidi katika masala haya. Tunaposema adala, na mara nyingi istilahi hii inatumika kwa watu wa elimu ya musalahul hadithi, kwa sababu kwa wao ni kigezo cha kupokelewa hadithi, rawi kuwa kwake ni adil, mwadilifu. Kwa hiyo tukichukua maana kutoka kwao, maana hiyo ndio itakuwa munasibu zaidi. Namna gani mtu anakuwa ni mwadilifu?
Hawakusudii mtu kuwa mwadilifu maana yake kuwa ni maasumu, kwa sababu lau kama ingekuwa maana al-adala al-isma, maana yake ingekuwa la yasluhu lihadhihi al-adala illa al-anbiya. Hakuna ambaye anafaa kuwa katika nafasi ya uadilifu isipokuwa manabii wa Allah tabaraka wa taala. Lakini aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam imamun adil, hata watu wengine waingie katika muktadha huo, ni kuwa kwake man kathura sawabuhu an khataihi, ni yule mtu ambaye katika wadhifa wake anapatia zaidi kuliko kukosea. Yani kama tunampa asilimia, maana yake kwenye kupatia kwake yupo kwenye 80 mpaka 90, na kukosea kwake kupo baina ya 1 mpaka 10 au ziada kidogo. Huyu ndo anastahili kuwa ni mtu mwadilifu. Ikhwani fil iman, baada ya usafu hizi mbili, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia katika hadithi ambayo imetajwa na al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ni sehemu ya kwanza katika vipengele hivi, kulluna aimma. Nukta ya kwanza katika hutuba yetu ya leo hii, kipengele cha imamun adil, nukta ya kwanza, kulluna aimma. Kulluna aimma, sisi sote ni maimamu, sisi sote ni wasimamizi, sisi sote ni watawala. Kuwa kwako mwadilifu, kuwa kwako dhalim, hii ni tasarufati yako katika imama yako. Yaani wewe mwenyewe amua katika utawala wako kuwa ni mtu mwadilifu au kuwa ni mtu dhalim. Lakini nafasi ya utawala, nafasi ya usimamizi, kila mmoja kati yetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amempa nafasi hiyo. Fa fi hadithi alladhi akhrajahu al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima min hadithi Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma, imekuja hadithi ambayo ameitaja al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim, rehma za Allah mtukufu zio kwa wote wawili, kutokana na masimulizi ya Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma an an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amesema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyinyi nyote ni wasimamizi na nyinyi nyote mtakwenda kuulizwa kuhusiana na kile ambacho mmekisimamia. Fal amiru ra'in, amiri mkuu yeye ni msimamizi, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, na yeye atakwenda kuulizwa kwa kile ambacho anakisimamia. Warajulu ra'in ala ahli baiti, na mume ni msimamizi kwa watu wa nyumbani kwake, mke wake pamoja na watoto wake, lakini yeye pia mas'ulun an ra'iyatihi, atakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala ameendesha vipi masulia yake. Akasema Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wal mar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha, na mke pia anapotoka mume nyumbani, utawala wa nyumba unakabidhiwa kwa mke, na yeye ni msimamizi wa nyumba, lakini naye pia atakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala namna gani ameendesha nyumba yake. Ataulizwa kuhusiana na nyumba yake na watoto wake. Akamaliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno kwa kusema, wa fakullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi, muttafaqun alayhi. Nyinyi nyote ni wasimamizi na ninyi nyote mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala namna gani mmeendesha kile ambacho mmekabidhiwa masulia yake. Qala al-Imam Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, al-khitabu lil-ummati jami'a. Al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema maelekezo haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kwa ajili ya umma wote. Mara nyingi sisi huwa tumejalia kwamba kiongozi mkuu ndio mwenye masulia na lawama zetu zote tunaziangushia kwake, wakati mwingine matatizo yanaanzia kwetu, kwa sababu sisi hatukuwa msaada kwa kiongozi wa juu kushirikiana naye kwa ajili ya kufikia kwenye malengo ya pamoja, tukawa ni wasaliti kwake, alafu tunaangusha jumba bovu kwake. Lawama zote zinaelekezwa kwake, kiongozi wetu kadha, kiongozi wetu kadha, kiongozi wetu kadha, hali ya kuwa sisi tunaoongozwa hatujajitathmini.
Sasa Al-Imam Ibn Uthaymeen anasema al-khitabu lil-ummati jami'an kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Maelekezo haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ya kwetu wote. Takhtalifu almasuliya, viwango vya masulia vinatofautiana kulingana na wadhifa uliokuwa nao. Hivi wewe unadhani kwa nafasi yako ya kuwa kwako mkurugenzi, kwa nafasi yako ya kuwa kwako meneja, kwa nafasi yako ya kuwa kwako supervisor, kwa nafasi yako ya kuwa kwako fulani na fulani, umekabidhiwa sehemu usimamie, unahisi kwamba usimamizi huu utapita bure tu? Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mnadhani kwamba mimi Mola wenu nimekuumbeni kwa ujinga ujinga tu, kwa upuuzi upuuzi tu? Wa annakum ilaina la turjaun, mnadhani kwamba nyinyi kwetu sisi hamtarejeshwa, mkaulizwa kutokana na kuumbwa kwenu, mkaulizwa kutokana na dhima za ibada mliokabidhiwa, mkaulizwa kuhusiana na dhima za masuhulia mbalimbali. Allah tabaraka wa taala ametakasika kutokana na kuumba bila maneno. Ikhwani fil iman. Kwa hiyo nukta ya kwanza, sisi sote ni viongozi na sisi sote tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kaunuka adilan falimaslahatika al-ukhrawiyya wa kaunuka jairan falidhulmika limaslahati al-ukhrawiyya, yani wewe kuwa kwako mwadilifu kwenye nafasi uliyokuwa nayo kwa ajili ya maslahi yako ya akhira, na kuwa kwako dhalim jair, haya ni kwa sababu ya madhara ya kuidhuru akhira yako. Wallahu tabaraka wa taala qad adda ma alaina, Allah amekwisha kutekeleza yale ambayo ni ya wajibu juu yetu. Wadhifa huo umebakia kwetu sisi, alafu tutakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Ikhwani fil iman, maumbile yetu tulioumbiwa ni watu ambao tunapenda sana uongozi. Maumbile ya kibinadamu, binadamu wanapenda sana kuwa watawala, binadamu wanapenda sana kuwa viongozi, binadamu wanapenda kuwa sana wasimamizi. Lakini mjue kwamba usimamizi huu siku ya Kiyama hali yake ni kama hivi ambavyo nimeeleza kwenye nukta ya kwanza. Ikhwani fil iman, dini ya Uislamu na kwa mafundisho sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha kuhusiana na kuomba uongozi, kwa sababu mtu anapokuwa na hali ya kawaida akawa ni mukallaf wa Allah tabaraka wa taala akamkarifisha kwenye ibada, masulia yake anakuwa kwenye taklifu ya ibada ile ile. Wa kullama zdada masuliya izdada masuliyatul ukhrawiyya, kila pale ambapo masulia yako yanapokuwa makubwa, masulia yako ya akhira yanazidi kuongezeka. Falidhalika hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam an suali al-imara, kwa kulichunga hili na kuangalia upana wa maslahi ya umma, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikataza kuomba kuwa kiongozi ila kwa mtu ambaye ana vigezo. Rawa al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi min hadithi Abd al-Rahman ibn Samura radiyallahu ta'ala anhu qala قال لي النبي صلى الله عليه وآله وسلم يا عبد الرحمن ابن سمرة لا تسأل الإمارة فإنك إن أعطيتها عن مسألة وكلت إليك وإن أعطيتها عن غير مسألة أعنت عليها. رواه البخاري ومسلم. Ametaja al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima katika sahihi zao kwa hadithi ya Abdurrahman ibn Samura, radhi za Allah ziwe juu yake, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Abdurrahman ibn Samura, ewe Abdurrahman mtoto wa Samura, la tasalil imara, usiombe kwa watu wakupe uongozi. Fa innaka, kwani hakika wewe, in u'titaha an mas'alatin, kama watu watakupendekeza wenyewe kwa khiari zao kukupa uongozi na wewe haukuomba uongozi huo, in u'titaha an mas'alatin wukilat ilaika, kama wewe utapewa uongozi kwa sababu ya wewe kuomba uongozi, utasalitishiwa uongozi. Uongozi utakuwa ni dhima nzito kwako. Allah tabaraka wa taala hatakujalia bitanatan saliha, Marafiki wema wanaokuzunguka wawe ni msaada kwako katika mamlaka yako, kwa sababu umelazimisha kuwa kiongozi. Wa innaka in utitaha bila masala, lakini wewe kama utapewa uongozi huo bila ya kuomba, uinta alaihi, Allah atakupa msaada, atakupa bitana saliha, watu wanaokuzunguka wema ambao ni msaada kwako katika uongozi, hautakuwa na wasaliti. Lakini kama itakuwa wewe unalazimisha kuwa kiongozi hali ya kuwa vigezo huna, maana yake ni kwamba uongozi huo utakuja kuwa ni dhima kwako mbele ya Allah tabaraka wa taala, na Allah hatakusaidia katika njia yako ya uongozi. Ikhwani fil iman, Imamun adil, kiongozi mwadilifu, kama ambavyo tumemweleza, ni mtu ambaye anasimamia mipaka ya majukumu yake kama vile ambavyo amekabidhiwa. Lakini kama atakuwa kinyume na hivyo, basi huyu hatastahiki kuwa kwake ni kiongozi. Nukta nyingine, ikhwani fil iman, katika masail al-imara, kuna wakati inajuzu mtu kuomba uongozi itakapokuwa kwenye hali kama hii. Kwa mfano Yusuf alayhi salam, Allah akampigia mfano ambaye yeye aliomba uongozi kwa mfalme wa Misri, lakini Yusuf huyu alayhi salam yeye aliota ndoto. Mfalme wa Misri aliota ndoto, akawatafuta watu wa kufanya tawili ya ile ndoto, akafuatwa Yusuf alayhi salam. Yeye atafsiri ndoto ile, akawaambia tazrauna 7 sinina daban fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma taakulun thumma yati amun yughafu fihi nnas wa fihi yasrun, nyinyi mtalima miaka 7 yenye neema ambao mtavuna mavuno mengi, yawacheni katika mavucho yake vile vile wekeni kwenye hazina, kwa sababu baada ya miaka 7 inakuja miaka 7 ya njaa. Yusufu anaambiwa itafsiri ndoto akiwa jela. Alipotoka jela, mfalme wa Misri wakati huo, Yusuf akamwomba mfalme, ij'alni ala khazaini al-ardi wa inni alayhi hafidhun alim, ewe mfalme, nijalie mimi niwe ndiyo msimamizi wa hazina ardhi, kwa sababu mimi nina sifa za kuwa msimamizi, kwa sababu nina elimu ya usimamizi wa hazina, lakini pia nina uhifadhi. Wanasema ahlul ilmi, inapotokea katika hali ya kuonyesha kwamba kuna madhara yanayopatikana kwenye maslahi ya umma, katika nafasi ambayo lau kama asipopatikana mtu ambaye ana vigezo, maana yake ni kwamba sehemu ile italeta madhara makubwa katika mujtama. Akatokea mtu ambaye anajiona ana nasibu kwa kuwa na vigezo, inajuzu kwenda kuomba ili kuthibitisha yale maslahi ya umma, ili kuthibitisha maslahi ya umma, sio maslahi yako. Usiende kuomba uongozi kwa sababu wewe unanufaika na ule uongozi. Nenda kaomba uongozi kwa sababu kujiona wewe una vigezo, unaweza ukanusuru yale ambayo kama sio kupatikana mtu kama wewe jambo litaharibika. Katika hali kama hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameruhusu kuomba uongozi kwa sababu tukio hili la Yusuf alayhi salam. Amesema al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi katika tafsiri yake Jami'u li Ahkam al-Quran, al-Imam al-Qurtubi rahimahullah anasema Yusuf alayhi salam inma talaba al-wilaya, huyu Yusuf juu yake rehma na amani aliomba uongozi li'annahu alima annahu la ahadan yaqumu maqamahu fil adli wal islah, alijua kwa yakini hakuna mtu yeyote atakayeweza kusimama kisimamo chake yeye kwenye uadilifu na kutengeneza mambo ya kijamii kwenye masala ya riziki, hazina ya chakula. Anasema al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, watusilu al-fuqara ila huquqihim, hakuna atakayekuwa na uwezo wa kufikisha kwa mafakiri zile haki zao katika hazina ile. Faraa anna dhalika fardhun mutaayyin, Yusuf alayhi salam akaona kwamba jambo lile ilikuwa ni lazima iliyomwainikia yeye, lazima asimame nafasi ile. Fa innahu lam yakun hunaka ghairuhu, hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa na vigezo kama yeye Yusuf alayhi salatu wassalam. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallam ala imamil mursalin Nabiyina Muhammad bin Abdullah as-Sadiq al-Amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Usikum maratan thaniya bitaqwa Allahi tabaraka wa ta'ala, fa inna man ittaqahu waqah wa man sara ala nahjihi najah. Ayuha almu'minun, ndugu zangu katika imani, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, awwaluhum imamun adil. Watu wa namna saba watafunikwa na kivuli cha Allah siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Mtu wa kwanza katika hawa ni kiongozi mwadilifu. Ikhwani fil iman, Alquranul Karim yatahaddathu an ba'dhi muwassafati al-imara. Qur'ani tukufu inazungumzia baadhi ya sifa za mtu anaostahiki kuwa ni kiongozi. Kuna watu ambao wamewataja Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu kitukufu cha Qur'an, watu waliokuwepo zama za kabla kidogo ya Daudi mpaka zama za Daudi alayhi salam na mtoto wake Suleiman. Hawa watu walikwenda kwa mfalme wao wakamwambia, ib'ath lana malikan nuqatilu fi sabilillah, tutumie sisi mfalme ambaye atatusimamia kupigana katika njia ya Allah subhanahu. Aya zimeendelea mpaka pale Allah aliposema, inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, hakika Allah mtukufu kawapelekeeni nyinyi Talut ndo awe mfalme wenu, awasaidieni, awasimamie kwenye kupigana. Qalu anna yakunu lahu almulku alaina wa nahnu ahaqqu bilmulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min almali. Wale watu wakageuka waliposema wanataka wapewe kiongozi awasimamie, kumbe lengo lao na dhamira yao ilikuwa wapewe wao ule uongozi, lakini Allah alijua kwamba wao hawastahiki kuwa viongozi, akampeleka kwa wao Talut awe ndio mfalme. Walipotangaziwa kwamba mfalme wenu ni Talut, wakageuka wakasema, anna yakunu lahu almulku alaina, kwa nini Talut awe ndio kiongozi kwetu? Wa nahnu ahaqu bilmulki minhu, si tuna haki zaidi ya kuwa viongozi kuliko yeye. Walam yuta sa'atan min almali, hakuwa na mali, huyu mtu ni fakiri, atakuwaje kiongozi? Allah tabaraka wa taala akasema, wazadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Moja ya wasfu za uongozi katika Qur'an, kuwa kwake mtu ana elimu ya uongozi pamoja na kuwa kwake ana nguvu za utawala. Wazadahu alaikum, Allah amemzidishia Talut zaidi yenu nyinyi, bastatan, ana ukunjufu, fil ilmi fil jismi wal ilm, ana ukunjufu katika nguvu za utawala pamoja na elimu. Akazingatia Allah tabaraka wa taala wasfu hizi mbili ndio wasfu ambazo zinazingatiwa kwa mtu kuwa kwake na elimu, kuwa kwake na utawala. Ana taaluma pamoja na nguvu za utawala, kwa sababu kiongozi anapokuwa na taaluma akawa ni dhaifu katika utawala wake, hatakuwa na dosari katika huo utawala, na anapokuwa na mabavu tu lakini hana elimu, patakuwa pana dosari katika huo utawala, mpaka akusanye kuwa kwake na elimu ya utawala pamoja na nguvu za madaraka. Ikhwani fil iman, hata kadhia Yusuf alayhi salam alipoomba usimamizi wa hazina alijitajia wasifu wake wa kuwa kwake alimun hafidhun alim, ana uhifadhi, ni mtu mwenye amana, lakini ana taaluma pia. Sasa ikhwani, jambo letu la dunia ili liende vizuri, wapewe masuhulia wale ambao wana vigezo vya umasuhulia, lakini jambo la akhera ili liende vizuri, hawa watu ambao wana vigezo kama hivi na wakawa wamepewa mamlaka, Allah anatia msaada wake kwao. Lakini kama itakuwa kinyume na hivyo, tunakwenda kukosa kivuli hiki cha Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah. Naomba nimalizie hutuba yangu kwa kipengele cha mwisho. Nimekiandika kipengele hiki kwa maneno haya: kama anna aladalata turithu dhilla kadhalika adh-dhulm yurithu dhulumatin yauma alqiyama. Vile vile kama ilivyokuwa uadilifu katika uongozi unakurithisha kivuli cha Allah siku ya Kiyama, vile vile ujeuri, dhulma katika uongozi unakurithisha dhulumatun yauma alqiyama. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fima rawahu anhu al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi an Jabiri ibn Abdullah ibn Amri ibn Haram radiyallahu ta'ala anhuma qala anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala ittaqu dhulma, Ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama. Amepokea al-Imamu Muslim, rehma za Allah ziwe juu yake, katika sahihi yake kwa masimulizi ya Jabir ibn Abdillahi, radhi za Allah ziwe kwake na baba yake, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, ittaqu dhulma, ogopeni ogopeni kudhulumu, fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama, kwa sababu kudhulumu kunarithisha giza zito katika viza vya siku ya Kiyama. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kiongozi mwadilifu anastahiki kwenda kurithi mbele ya Allah siku ya Kiyama kivuli cha Allah, kiongozi mdhulumishi anastahiki naye kwenda kurithi siku ya Kiyama viza vizito ambavyo hataweza kutoboza katika viza hivyo. Nasallallahu tabaraka wa taala an yamunna alaina bililmi nafi' wal amali salih innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa yati shabun nasha fi ibadati llahi. Kinachofuata katika hutuba inayofuata ni sehemu ya pili, kijana aliyekulia katika ibada ya Allah. Wabillahi tawfiq. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.